Mpaka shushu ya Sky ameongea uwe ameona hata nyamazia cause imemchokesha. So guys, welcome back again to this channel. If you're new here, like, subscribe, leave a comment down in the comment section. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I really really appreciate you so so much. So wacha tuende straight kwa the video. So guys, kumbe shushu ya Sky amekuwa akifuatilia watoto kwenye wanaenda, pia na make sure anajua wameenda aje, wamerudi aje. So after wameland back hapa Kenya, shushu ya Sky amewarn Kanyari na hajamuwarn in kumwambia ati akae mbali. Alikuwa anamwambia hivi, shushu ya Sky, before hata niwaambie amemwambia nini, wacheni kwanza ni take through ndio pia mkijoin dots mtaelewa. You remember after wamebury nani Betty, before Betty akuwe buried, kuna zile documents of course ukienda kuzika mtu wako lazima ukuwe nazo kama my ID, and also after burial lazima upewe ile inaitangwa death permit. Sijui inakujanga after burial ama ni before, but kitu najua ni lazima hiyo utakuwa nayo after mtu wako umempumzisha. So during this time ya burial, hizo documents Joshua Sky alizipea kwa Tash akimtrust cause walikuwa wanaishi vizuri, and time ya kurudisha vile tarehe ilifika, alipaswa tena kukuja kwa meeting and then apeane zile documents, but hiyo iko happen. From there akaacha kuongelesha mama Betty Bayo and watoto wakaacha pia kumpigia simu. Sijui nani aliwaambia wasimpigie, we don't know of that, but yeye mama Betty mwenyewe ndo aliongea na mdomo yake. Hiyo ni maneno yake kutoka kwa mdomo yake, so si maneno yangu. So vile hao watoto walirudi, kuna kitu mama Betty aliambia Kanyari na akamwambia kuwe very very careful cause anaona sasa ameanza kutrust this man. Remember Kanyari akiwa pale kwa church yake alisema mbele ya washirika na akasema that yeye na Tash hawana issues juu hata walipeleka watoto airport pamoja. Hiyo ni ile time walikuwa wanaenda sasa UK, na muliona that clip wakiwa pamoja. Then time ya kukuja, the same same thing happened. Kanyari na Tash walienda ku receive watoto wao pale kwa airport, but hapo kwa airport kuna kitu ambacho kilifanyika and kikashtua watu wengi sana. Mood ya Sky. Sky alikuwa ni kama analazimishwa picha, yani alikuwa na feel like sasa huku ni wapi niko, huku ni wapi nimekuja tena, nimetoka kwa ile nchi ya furaha, ha? Nimerudi tena hapa yani alikuwa tu mood yake tu ilibadilika and all that. So kumbe shosho hiyo yote ameona waliendea watoto, walisindikisha watoto pamoja airport na tena wameenda kuwachukua airport pamoja. So ndio akaambia Kanyari akuwe very careful na huyu jamaa cause hata yeye anajua kitu alimtendea. Na mnakumbuka at first ile time kulikuwa na ile vita kali sana ambayo ilitokeanga after Betty amezikwa. Immediately there was a very huge fight kwa mtandao. And I remember that time ndio brother ya Betty alitokea akaongea, na ndio sasa mama Betty pia naye akajitokeza akaongea. Na hiyo time alikuwa anatumia maneno ya Kanyari achukue watoto wake ajilelee. Tash ana right ya kulea wale watoto cause now hawezi kaa, like juu familia wamekaziwa kwenda pale. So mama Betty alikuwa na ile ya juu watoto ni wa Kanyari kuzaa, hiyo ni damu yake, achukue aishi nao. But hiyo iko happen. Kanyari alikuja akatuambia yeye hataki kuanza kupigania watoto, hataki kuanza ku hurt feelings zao na kukakaa hivyo, na mama Betty naye akanyamaza kabisa kabisa, kuwaongea tena mpaka sasa hii wakati ambao watoto walirudi, vile anaona tena Kanyari na Tash tena wamecooperate, of which si mbaya, it's not a bad thing cause hata Betty akiwa alive hiyo ni kitu alikuwa anafanya, so Hii kuanza kuonyesha watoto huu si mzuri ni nini, watoto watakuwa pia na questions. But Mama Betty aliwarn Kanyari akamwambia akuwe very careful na this man, kwa zile mambo alimfanyia, amekataa na documents, amekataa kuja aishi na wajukuu wake, ama pia it's like sijui ni kubrainwash watoto ama ni nini guys. Hiyo nayo hatuwezi jua unless watoto wenyewe wakuja wajiongelele. Imagine those kids ndio watu ambao wanabeba zile siri mingi sana zenye hata si wenyewe hatuwezi jua. They know a lot vitu ambazo zinafanyika kwa ile nyumba. And I feel like that's why wanakaziwa, that's why wanafungiwa, that's why watakikani wapige pige simu ovyo ovyo, sijui wakuwa wanaongea na shosho ama auntie ni nini, because maybe wanaweza jisahau and then wa expose. So sasa hivyo ndo mambo iko. Bado Mama Betty, she don't trust this man, of which yeye na watoto wako sawa nao hapo kwa watoto hatukatai, cause pia watoto wanampenda na watoto they don't fake. If wangekuwa na treatiwa vibaya tungewa tushajua, cause mnajua Sky ni ule mtoto ako outspoken, yani si ule mtu wa kunyamaza. Unajua mtu amenyamaza pia anaekanga vitu zake chini, tungekuwa tushajua. And pia guys, kuna kitu na ambacho kilisukuma shosho aongee pia, ambie Kanyari akuwe macho sana. You remember Tash hakuna siku ashaiongea apart from ile time tu alikuwa na soma ile tribute ya Betty. Tash hajai kuja kwa mtandao kubishana na mtu. Tash hata ambiwe nini hajui kurespond, hajui hata kukuja kuclear the air, aliamua kunyamaza. So shosho ana feel like huu mtu ni red flag, eh? Na tujasema kunyamaza ni mbaya cause watu ni different. Kuna watu ambao yani hawapendi mambo mengi. Kuna mtu hata ukimfanyia kitu hata kuja kujifightia atanyamaza tu na wache tu iflow hivyo. Kuna mtu ambaye utamfanyia kitu ata fight back, atanyamaza, atakurushia matusi nini nini and all that. But for Tash alichoose silence. So mtu amenyamaza, huwezi muelewa amesimama wapi, huwezi jua kwa akili yake ni nini ana plan, huwezi jua ni nini anapanga. So ndio maana shosho ya Betty aliwarn Kanyari akamwambia hata kama hivyo ndo umeamua mko-parent, si kitu mbaya, cause at the end of the day you are taking care of my grandchildren, but yani jaribu kukua macho, jaribu kukaa chonjo, cause Tash ni mtu mwenye hata ujua anataka nini, hata atusiwe haizi. Unajua mtu anaongea, at least unajua huyu mtu temper zake zinafikanga hii level, but mtu amenyamaza, ujue ni nini anaweza kufanyia, ujue nini anaweza kuplania pale nyuma ya tent na ikufanyikie. Na mkumbuke pia wale watoto sio damu yake, na tuseme kwa ubaya, wanapendana na watoto. Hiyo nayo ni kitu nitashinda kusema, wanapendana na watoto. Hata mliona hiyo time, mnaonanga vile Dani na yeye wanakuanga hivi, mpaka watu siku hizi wanasema that huyo si mtoto wa Kanyari, ni mtoto wake. But for sure ni vile kadani kalitoka kwa Kanyari kakiwa kadogo, so alikuja kapata huyu mbaba and then akaanza kukalea, so hapo ndo bond yao ilianza. That's why mnaonanga wako so close kabisa kabisa. Na pia hiyo kitu by the way ya Sky kukuja kwa airport akiwa hivi ilishtua shosho sana, cause alikuwa like ni kwa nini Sky ni mtoto na ambaye anapenda tu furaha, anapenda nini nini. Ingekuwa hiyo time anarukaruka huko akichukua video, akichukua picha, but hapo tu yani anatap tapiwa hivi tu jo akili irudi. Alikuwa ashaenda in the world of fantasy, alikuwa yani akili yake ilikuwa isha enda kwa dunia ingine, like hakuwa na wao pale kwa airport. Ile time tu alitapiwa tapiwa, alitap Kanyari mtap tap, that's when alikuja. But that is what Shosho said. Mimi sina mambo mingi, wakutusi watusiane.
Mi sina issue, rusheni mawe tuchukue tujenge kwenye hatujamalizia. So guys, that is it for the video. Subscribe, like, comment and share, na mtoe maoni yenu pale kwa comment section. Nawapenda sana sana guys. Road to 10K subscribers. Bye.